Za field, lakini pia ataendelea na utambulisho mwingine uliosalia. Karibu sana.
NWTF. NWTF.
Tunasonga mbele kutimiza utume.
NWTF.
Tunasonga mbele kutimiza utume.
Amina, amina, amina. Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ametuwezesha kutukutanisha kuwepo hapa katika kongamano hili kubwa zuri la kwanza la NWTF. Jina la Bwana lipate kuhimidiwa. Sasa ni saa 7 kasoro dakika 12. Niombe kufanya mambo machache ili kuweza kupisha hotuba ya leo kama ambavyo Bwana angependa tuweze kuisikiliza. Nimshukuru Mungu ya kwamba kama jimbo tunaendelea vizuri na tunaweza tukakiri wazi ya kwamba sasa mtoto NWTF anasimama, ana meno na anaendelea mbele. Jina la Bwana lipate kuhimidiwa. Tunatembea na vipaumbele vinne, cha kwanza kikiwa ni uamsho na matengenezo. Haleluya. Kipaumbele cha pili ni kuongeza idadi ya waaminifu. Amina. Kipaumbele cha tatu ni uinjilisti. Na kipengele cha mwisho cha nne ni kubadilisha taswira, yani kubadilisha muonekano. Niwaombeni viongozi mliopo hapa tuendelee kujikita katika hilo. Tutaendelea kupita na kuzunguka tena katika maeneo ya kazi tukipambanua na kufafanua nini maana ya vipengele hivyo. Jumatatu ijayo tarehe 20, uongozi wa field utaanza ziara yake ya kutembelea wachungaji wote na familia zao mahali walipo. Tutatembelea wachungaji, sio washiriki wa kanisa. Swala la washiriki wa kanisa litakuja baada ya kutembelea wachungaji. Kwa hiyo wachungaji, jiandaeni. Ratiba tulikuwa tumeituma, lakini lipo jambo lililozuka hapo katikati linalosogeza ratiba mbele, na tutaanzia wilaya ya Kakonko na kisha ratiba zitaonyesha jinsi inavyokwenda. Jambo la tatu, la kwanza lilikuwa shukurani, la pili vipaumbele vya field. Jambo la tatu ni hospitali ya Nyakanazi. Tumekusudia kwa dhati hospitali ya Nyakanazi ianze kwa kuchelewa sana mwezi wa 12. Kesho, nimesema lini? Kesho kamati ya maendeleo inayohusiana na uwezeshaji wa hospitali kesho itakaa, kesho asubuhi, na viongozi wanaosimamia jambo hili pia kwa karibu ni mkurugenzi wetu Recho Maenga ambaye ni mkurugenzi wa afya pamoja na Pastor Mpina. Naomba msimame. Pastor Mpina anasimama kwa sababu ndiye mkurugenzi wa uwakili, majengo na amana za kanisa. Kwa hiyo hawa wawili watashirikiana na kamati, sehemu ya kamati ya maendeleo ya field ambayo ni wajumbe wanaoshughulikia swala la afya hasa hospitali ya Nyakanazi. Na maofisa tumefika pale, naomba mketi sasa. Tumefika, tumeangalia mahitaji ya pale, ni mahitaji ambayo yanawezekana kabisa kufanyika, na mwezi wa 12 tuanze. Ninakumbuka pia walikuwepo wadau wa Nyakanazi, si kwamba tumewapuza, tuko pamoja nao, tunahitaji taarifa zao, na mkizileta kupitia wakurugenzi hao tutaweza kuunganisha mawazo yenu kuhakikisha ya kwamba tunalianza hilo, na mchakato wa kutafuta madaktari pamoja na timu yote ya hospitali iko kwenye mchakato. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wawezeshaji wa mikutano hii. Dr. Esau Gambo, simama. Huyu ni daktari wetu wa watoto hospitali ya wilaya pale Chato. Mungu akubariki kwa kazi nzuri uliyoifanya. Tunaahidi tutakuita tena kwa ajili ya semina njema. Na jamani, anawapungieni. Asante sana. Lakini basi nichukue nafasi pia kumshukuru Daniel Suleimani Mayongera, japo hatunaye hapa, lakini tuko kwenye utandawazi, mahali alipo anatufuatilia. Niweze kumshukuru sana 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 kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mungu ambariki. Alipata emergency, amekimbia Dar es Salaam. Lakini basi kwa namna ya pekee nimshukuru mwinjilisti Rutandura Lukasi, mzee wangu, rafiki yangu. Mungu akubariki mahali ulipo. Hata ungenipungia niweze kuona umekaa wapi. Siuoni mkono wake. Basi Mungu akubariki sana. Lakini nichukue nafasi hii kuweza kumtambulisha Madam Bahati Kaitira. Naomba usimame. Yeye huyu ni mkurugenzi wa watoto, wanawake na afya pale South Nyanza Conference. Mungu akubariki sana na familia yako. Umetuwezesha, umetupatia elimu nzuri, na wangapi wanasema abarikiwe? Pelekeni salamu zetu huko. Lakini kwa namna ya pekee niweze kumtambulisha Madam Mariam Samu. Yeye huyu ni mkurugenzi wetu wa idara ya huduma za wanawake, watoto na vitengo alivyopewa vingine ni pamoja na Adventist Mission ambayo ndani yake kuna AMR na Global Mission. Ametubariki na mchana wa leo anakwenda pia kutubariki. Jina la Bwana lipate kuhimidiwa. Baada ya wanakwaya kuimba, yeye atasimama. Kabla sijatoka hapa, nipende kutangaza tanzia. Baba wa mchungaji wetu Fanuel Mtura amefariki na maziko ni kesho. Tumuombee Pastor Mtura ambaye ni mchungaji wa mtaa wa Ngara. Lakini pia tuna tanzia nyingine, mwenyekiti wetu wa walei, Zabroni, simama mahali ulipo. Huyu bwana amenishangaza. Hebu sogea hapa kidogo. Nini kilichonishangaza? Jinsi anavyoipenda kazi ya Mungu. Amekuwa na mgonjwa mama yake mzazi kwa muda mrefu, na jana usiku mama amefariki.
Lakini akasema Mungu kwanza. Hapa alipo na hizo simu alizokuwa anazifanya ni anaorganize mambo ya msiba kule nyumbani Bariadi. Ninaomba tumkumbuke kwenye maombi. Pamoja na msiba alio nao, bado amechangia kuwezesha huduma za wanawake. Alikuwa na sababu zote za kusema ya kwamba amepata msiba. Mungu akubariki. Moyo wa namna hiyo na mimi ninajifunza kutoka kwako. Sijui hata kama ningekuwa na nguvu za kutosha magotini kusimama, mzazi amefariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tutakuombeeni. Wangapi watamuombeeni? Asante sana. Mbarikiwe. Tumkumbuke Pastor Mariam Samo anauguliwa na baba, na hata sasa anatakiwa saa 8 kamili aondoke ili kesho asubuhi kumchukua baba kutoka Babati ampeleke kwenye matibabu. Tumuombee. Baada ya kusema hayo, kwaya natamani iweze kusogea hapa mbele. Tubarikiwe sote.